Bwana, afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe amesema kwamba Yusuf Kagoma ni lazima aombe msamaha.
Unajua wakati mwingine hawa watu wasemaji wakati mwingine ni wanatengeneza kiki.
Ali Kamwe anatengeneza kiki.
Namaanisha nini? Klabu ya Simba ndio klabu ambayo kwa zaidi ya miaka 10 sijasikia ikiwa inashindwa kesi. Sijawahi kusikia Simba imeshindwa kesi miaka ya karibuni.
Tafsiri yake ni nini hiyo?
Tafsiri yake kile inachofanya Simba inafanya kwa usahihi wa 100%.
Umesikia huko mtaalamu?
Mimi unavyoongea huyu anavyokuambia kesi ambayo hajashindwa, wewe muulize kesi ya Wesu wa Wesu alishinda yeye, alishinda Kinondoni.
Sawa sawa, tuendelee hapo ulipoishia.
Kesi ya Wesu wa Wesu mpaka sasa hivi yuko Simba. Anacheza Simba. Sasa sijui kama Simba kashindwa alafu mchezaji anacheza Simba. Sielewi maana yake nini. Mchezaji anacheza Simba. Sasa ukiniambia Simba kashindwa wakati mchezaji namuona Simba, mimi nashindwa kuelewa. Kuna kesi ilikuwa inaendelea miaka ya karibuni hapa ya Bernard Morrison. Kesi iko TFF, mchezaji anacheza Simba. Kesi kaenda FIFA, mchezaji anacheza Simba. FIFA akashindwa kuamua, akasema bwana mchezaji acheze huko anakocheza. Tafsiri yake ni nini? Simba inapofanya jambo sina mashaka nalo kwenye masuala ya kisheria. Mpaka ninavyozungumza na wewe, Tabora United alikuwa na kesi huko FIFA, Yanga alikuwa na kesi huko FIFA, kesi za madai, kesi za hizi hizi tu, yani kesi za yani hazieleweki. Kwa swala la Simba kuhusishwa kwenye masuala madogo madogo ya kisheria kwa sasa hivi huko tulishahama, ni miaka ambayo labda ya 2015, 16, 14 huko. Sasa hivi tumeprove tuko mbali.
Mko mbali.
Kwa hiyo ukimuona Kagoma yuko Simba, maana yake swala limemalizika, na ndio maana Simba huwezi kusikia analizungumzia hilo swala.
Bwana, hapo hapo hivi Kagoma kweli eti Yanga haanzi Kagoma kweli?
Labda kiuhalisia.
Ongea kiuhalisia baba. Wewe ni mtu wa kweli.
Kiuhalisia ni kwamba Yanga wana timu nzuri.
Sasa hujanijibu swali bado.
Nakujibu sasa. Yanga wana timu nzuri.
Ndio.
Na Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye hana experience kubwa, anatakiwa aingie au acheze kwa muda fulani, aonyeshe ubora wake ili aingie kwenye kikosi chochote. Kati ya vikosi vitatu vya Azam, Simba na Yanga, hawezi kuingia moja kwa moja. Lakini ni mchezaji mzuri ambaye anatakiwa aandaliwe baada ya miaka kadhaa, akiweza kupambania nafasi yake aingie kwenye kikosi cha kwanza cha timu hizo zote tatu.
Kwa Kagoma unakili Yanga haanzi.
Haanzi Yanga wala Simba kwenyewe haanzi.
Okay. Bwana shabiki ameamua kuongea ukweli kabisa. Hivi ni kweli Faza eh?
Ni kweli kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Simba.
Simba. Kagoma haanzi Yanga.
Hawezi kuanza. Hawezi kuanza.
Bwana umesikia issue ya Elia Mpanzu amekuja kuipigia magoti Simba. Aipigia
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho. Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.